Kuna mtu ananisikia, zikifikaga tarehe fulani ni kama kuna upepo mbaya unakuvamia, au ukifika mwezi fulani ni kama kuna upepo mbaya unakuvamia na unajikuta uko kwenye hali ambayo huitarajii au kwa hiari yako huitaki, na jambo hilo limekusumbua na umehangaika kwa namna nyingi, lakini hujapata msaada. Nataka nikwambie kwamba Mungu anaweza kukuondolea hali hiyo. Kuvamiwa na upepo mbaya au kuvamiwa na nguvu za giza kwa kipindi cha miezi fulani au tarehe fulani ni jambo ambalo la kiroho, au ni jambo ambalo linaweza likapata ufumbuzi kwa namna ya kiroho, kwa sababu ni jambo la kiroho. Na jambo hili linawasumbua wengi, na kwa bahati mbaya sana halina waombezi wengi, lakini Mungu amenipa neema na kibali niweze kukuombea. Pengine unapitia changamoto, ukifika mwezi fulani au tarehe fulani, unajikuta mwili wako unapata mabadiliko fulani, au unavamiwa na magonjwa fulani, au unapata hali fulani pengine ya kuchanganyikiwa, hali fulani pengine ya kutokuwa sawa, vyovyote vile ambavyo unapitia chochote, nataka nikuombee. Mungu anaweza kuponya. Unajua Mungu hashindwi na jambo lolote. Kwa Mungu yote yanawezekana. Wanadamu ndio wanashindwa, lakini Mungu hajawahi kushindwa. Mungu aliyekuumba anajua kila kitu katika mwili wako na anaweza kukuondolea aibu hiyo. Kuna jambo hulitaki kabisa, ni ukweli kabisa, lakini unajikuta huwezi kutoka kwenye hilo. Nataka niombe nawe, Mungu atakusaidia. Ninaomba uweke mkono kwenye kichwa chako. Gusa kwenye kichwa chako, weka mkono. Bwana Mungu, ninamleta mtu huyu, ninamkomboa katika ulimwengu wa roho. Ninaita jina lake, namfuta katika kundi la wanaoitwa na kutumikishwa kwa nguvu za giza. Baba, nami nimegusa mkono wangu kwenye kichwa, ishara ya kugusa mkono wangu kwake, ishara ya kugusa kichwa chake. Nakomboa mwili huu, naondoa ewe pepo unayemvamia, ninakomboa afya ya kiroho na kimwili. Ewe pepo na upepo mbaya, haya ondoka, toka na kukataa. Hautapata chochote mwezi huu wala mwezi ujao wala miezi inayoendelea. Ninavua hilo vazi la giza, toeka kwa jina la Yesu. Toeka wewe roho ya giza, toeka wewe pepo, mwingine kifafa, mwingine kuchanganyikiwa, mwingine kuchezewa, mwingine kupatwa matatizo ya magonjwa fulani, mwingine kutokwa na damu. Toeka wewe pepo, toeka wewe pepo, mwingine hofu, mwingine roho ya mauti. Chomoka, pigwa kwa jina la Yesu. Naondoa hiyo nguvu za giza, naondoa hiyo nguvu ya giza, ikuachie ewe uchawi, ewe pepo, ewe nguvu za giza, ewe majini, ondoka, panda, ondoka, panda, ondoka. Mwachie mtu huyu, nakomboa afya yake ya kiroho na kimwili, nakomboa mwili huu, na utoa kwenye hiyo madhabahu, naondoa hiyo roho ya giza, na kuunguza, ungua, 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 teketea, teketea kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, ungua, ungua, ungua. Mwachie mtu huyu, navua hiyo vazi, navua hiyo upepo mbaya unaokuvamia, ukuachie kila upepo wa giza wa kukamata ufahamu wako, wa kukamata mawazo yako. Toeka upepo mbaya kwa jina la Yesu. Kombolewa mahali ulipo, kombolewa kwa nguvu ya Mungu, kombolewa kwa nguvu ya Mungu, na kutenga na hilo vazi, na kutenga na hiyo habari ya giza, na kutenga na hiyo mauti, na kutenga na hiyo aibu. Toka upepo, chomoka, mwachie mtu huyu, sio mali yako wala sio wa kwako, katika jina la Yesu. Naita ukombozi, naita ukombozi kwa damu ya Yesu. Naikataa hiyo hali, ikuachie, ikuachie hiyo hali mbaya, ikuachie ewe roho ya giza. Mwachie mtu huyu, achie sasa, achia sasa, namrejesha kwenye hali ya kawaida. Na kataa roho ya kupoteza ufahamu, roho ya kupoteza ufahamu, roho ya kuzimia, toka, toeka, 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 toeka kwa jina la Yesu. Funguliwa mahali ulipo, funguliwa kwa damu ya Yesu, funguliwa kwa jina la Yesu, funguliwa, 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 funguliwa. Na kataa kazi za giza zikuachie katika jina la Yesu. Pokea kufunguliwa, pokea kufunguliwa, funguliwa, funguliwa. Njoo kwa jina la Yesu. Naita nafsi yako, naita ufahamu wako, naita mwili wako, njoo kwa damu ya Yesu. Na kuita njoo, na kuita njoo, na kuita njoo, na kuita njoo kwa jina la Yesu. Huo upepo mbaya na uondoa kwako, ukuachie katika jina la Yesu. Amen. Mungu akufungue na akutie nguvu. Tumia maombi haya mara kwa mara, utaenda kuona badiliko na hutapata tena shida hiyo. Na mimi ninaamini kwamba Mungu aliyenisukuma niweze kukuandalia maombi haya, Mungu anakusudi na wewe. Unatamani uwasiliane nami moja kwa moja, wasiliana nami kwa namba WhatsApp inaonekana kwenye skrini yako, au tembelea YouTube channel kwa kuandika Maombi ni Dawa. Mungu akubariki, uwe na wakati mzuri.